Nyosha mkono kama unamuelewa Rais Samia na wewe ni mkulima unataka mbolea ya ruzuku iendelee. Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuwasalimia hapa. Najua ndugu zangu wa kutoka Usukumani wako wengi. Mwadela Alibanza, Mdeli Lemwala, Mamilimo Kinehe. Mheshimiwa Rais, umemsikia wa mbunge anasema kwamba maji moto, wazalishaji wa mpunga kule tupo, tumekuja kuwaletea ustaarabu kina Mzee Pinda na kujifunza kazi kubwa inayofanywa na Wasukuma, ila wa huku hawavamii mashamba. Mheshimiwa Rais, la kwanza nataka nitumie nafasi hii kwanza kuendelea kukushukuru wewe kwa niaba ya wakulima wa nchi hii, na nataka niwahakikishie wakulima mbolea ya ruzuku itaendelea kuwepo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mpaka 25 26. La pili, jana Mheshimiwa Rais kazindua NFRA maghala makubwa pale Mpanda na ametoa maelekezo kwamba Katavi iwe ni kanda inayojitegemea kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Na hapa kwetu pameshafunguliwa kituo cha NFRA kwa ajili ya kuuza mahindi. Nendeni mkauze mahindi, na mkurugenzi wa NFRA yupo kwenye msafara huu. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha. Ucheleweshaji wa malipo kama mwaka jana mliokutana nao hautokuwepo mwaka huu. Sasa hivi malipo hayatozidi siku 7 mpaka 14, utakuwa umepata fedha yako katika akaunti yako na hilo tatizo litakuwa limekwisha. La tatu,
Waziri, kabla hujaendelea hapo kwenye malipo, unakumbuka nilikupa agizo baada ya kilio cha mkoa kwamba mahindi sasa vijijini ununue kwa shilingi ngapi? 600.
sawa, ndio.
Sawa? Na kwa mjini 650. Haya, endelea.
Jana Mheshimiwa Rais alinipa maelekezo, nilikuwa nasubiri Mheshimiwa Rais utamke bei hiyo wewe, kwa sababu unaweza ukabadili mawazo. Kwa hiyo bei ya wakulima kuanzia leo, kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vituo vyote vya NFRA vijijini ambavyo vilikuwa vinauza mahindi, vinanunua mahindi kwa shilingi 500, vitanunua kwa shilingi 600 kwa kilo. Na vituo vyote vya makao makuu ya miji vitanunua kwa shilingi 650 kwa kilo. Hiyo ni bei anayolipwa mkulima. Na vituoni kote sasa hivi zimewekwa mizani za kidigitali ambazo ukipima unapokea na meseji. Yale mambo ya zamani ya kuambiwa gunia lako kilo 1, hiyo biashara imekwisha. Pale pale unapima kwenye digital mizani, unapokea meseji yako kwenye simu na wewe unaona, na zile habari za kuambiwa na afisa aliyekaa kwenye mzani, hiyo imekwisha. La tatu, Mheshimiwa Rais amesema waziri wa maji, na jana ulituelekeza kwamba tuhakikishe tunayatoa maji ziwa Tanganyika, tuhakikishe mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Tabora, Singida, maji yanafika kutoka Lake Tanganyika na mkoa wa Kigoma ili tuyatumie kwa ajili ya umwagiliaji. La tatu, jimbo hili Mheshimiwa Rais, mwaka jana ulituagiza skimu ya Mwamapuli na Mirumbe. Tayari tumeshakamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na kwenye msafara tunaye mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji. Nimemwambia kufikia tarehe 30 lazima kazi ya kutafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa hekta 13,000 za Mwamapuli na Mirumbe hekta 2500, kazi hiyo ifanyike mwaka huu wa fedha, mkandarasi aingie saiti ili kufikisha skimu 4 kati ya 6 ulizotuagiza zifanyike ndani ya mwaka huu wa fedha. La mwisho, nataka niwahakikishie wakulima wote kwamba serikali itaendelea kufanya kazi ya kuongeza uhifadhi kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Tutaongeza uhifadhi wa NFRA kufika tani milioni 3, lakini hatua ya kwanza tunataka tufike tani 500,000 kutoka 400,000 ya sasa, ili tuweze kununua mazao ya wakulima. Kazi yako mkulima ni kwenda shambani. La mwisho, tarehe 1 mwezi wa 9 bei elekezi ya mbegu itatangazwa, ambayo kila mkulima, mambo ya yale ya wafanyabiashara kujiamulia bei ya mbegu wanayotaka, tembo 20,000, 18,000, 25,000, hiyo biashara inakwisha.
Tarehe 1 mwezi wa 9 katika magazeti yote mbegu zitatangazwa na serikali itasimamia bei elekezi ya mbegu, na wazalishaji wa mbegu tumeshawaelekeza hayo. Mheshimiwa Rais, hawa ni wakulima wazuri sana. Mkoa huu mwaka huu umezalisha jumla ya tani milioni 1 karibu na pointi 1 ya mazao ya chakula. Ziada katika mkoa huu iko karibu tani 500,000. Wana ziada ya zaidi ya tani 500,000 ya mazao ya chakula katika mkoa huu. Niwahakikishie wakulima, endeleeni kufanya kazi za mashambani. Taifa letu linajitosheleza kwa chakula na tunauza mazao sasa hivi kwa nchi za jirani, Zambia, Kongo na WFP tumesha saini nao mkataba kwa ajili ya kununua mazao ya mahindi, na sasa tunatafuta soko la mpunga. Endeleeni kulima ili tuweze kuondokana na umaskini. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri.